Ngoja nikwambie kitu ambacho kitakusaidia sana kwenye haya maisha. Najua nimekuja kujifunza kwenye haya maisha kuna vitu usipoweza kuviacha vitakusumbua sana wewe kwenda viwango vingine vya maisha. Kuna aina ya maisha usipoweza kuyaacha huwezi kufungua ukurasa mpya wa maisha fulani ambao ni mazuri. Ngoja nikwambie. Kuna tabia ambayo inaitwa kufikiria kupita kiasi. Yaani kufikiria jambo kupita kiasi. Wazungu wanasema overthinking. Hili limekuwa tatizo la wengi, huenda na wewe unalo, lakini leo ni siku yako ya kupona kama ukikubali. Overthinking ni kitendo ambacho unakuta mtu ni ameolewa, yupo kwenye ndoa yake na mume wake, lakini mtu mume wake labda akitoka tu kidogo ameenda sehemu fulani, anaanza kuwaza huyu atakuwa ameenda kwa wanawake wake, au huyu atakuwa ameenda baa, sijui atakuwa ameenda wapi. Kumbe hamna hata hana huo mpango, hana hizo ratiba. Lakini kwa sababu wewe mwanamke tayari una ile kufikiria kupita kiasi, unafikiria jambo mpaka linaharibu mahusiano yenu, linaharibu ndoa, kwa sababu unafikiria kupita kiasi. Ukishamfikiria hivyo mume wako wakati hayupo hivyo, automatically unaondoa uaminifu kwenye ndoa yako kama mwanamke. Watu wengi tumekuwa na hii shida sana. Unakuta labda hata makanisani, unakuta mtu ukiona tu labda umeenda kanisani umeona mtumishi labda anafanya kitu fulani, ameweka mkono labda hivi, unaanza kuwaza huyu atakuwa Freemason kweli? Kumbe wakati mwingine ni adui anakulimit ili usiweze kupokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Umeenda sehemu mtu anakupa mkono labda, unaanza kuwaza huyu ule mkono amenipa, nasikia maumivu ya tumbo, hatakuwa hajaniloga kweli? Kumbe unafikiria jambo kupita kiasi. Na bahati mbaya unalifikiria hilo jambo in a negative way. Lazima litaleta negative result kwenye maisha yako. Kwa hiyo hebu acha kufikiria jambo kupita kiasi. Acha ku meditate in a negative way kupita kiasi. Jifunze namna ya kufikiri, jifunze namna ya kuchukulia mambo ili uweze kubadilisha maisha yako. Stop overthinking kama unataka kupiga hatua kwenye eneo fulani la maisha yako. Acha kufikiria kupita kiasi. Sio vibaya kufikiria, lakini unapofikiria jambo kupita kiasi ni rahisi sana adui kuchukua ufahamu wako na kukupeleka kupata matokeo ambayo sio sahihi. Na hicho kitaharibu sana mafanikio kwenye maisha yako. Lakini kuna mambo mengi. Jambo lingine, hebu acha ile hali ya kujifananisha wewe sana na watu wengine. Unajua wewe umeumbwa wewe peke yako, umeumba wewe na Mungu, Mungu amekuumba wewe peke yako. Anakujua, amekuleta hapa duniani, una kusudi fulani na fulani la kufanya. Lakini pale ambapo utaacha kufocus kwenye kile ambacho Mungu amekuita kukifanya na ukaanza kujikompea sana na wenzako, ni rahisi sana wewe kutoka kwenye mstari na kufocus kwenye vitu ambavyo hujaitiwa pengine kufanya. Kwa hiyo acha kujikompea wewe na wenzako. Acha kukompea ndoa yako na ndoa ya mtu mwingine. Umeona leo mume wa fulani kamnunulia gari na wewe una force kwa sababu unajikompea na yule mwanamke, kwa sababu unajikompea naye una force na wewe mume wako akununulie gari, hata pengine hata uchumi wake uruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo kile kitu unashangaa automatically kinaleta ugomvi kwenye ndoa yenu. Kwa nini? Kwa sababu umejikompea. Unaona fulani labda anatumia perfume fulani, anatumia mafuta fulani, anatumia kitu fulani ambacho huna. Unaanza kujikompea naye na kujishusha thamani yako. Kama unataka kuona matokeo kwenye maisha yako, acha hali ya kujifananisha sana na wengine. Acha hali ya kuona, he, mbona fulani hafanyi hivi, ngoja na mimi nisifanye. Kumbe hamjaitwa sawa. Stop comparing yourself to others. Kama unataka kufanikiwa, acha sana kujikompea compare. Simama wewe kama wewe, simama na kile kitu ambacho Mungu amekupa kufanya. Utakapokuwa na mtu ambaye umewekeza sana kwenye kujikompea compare, ni rahisi sana kuhama hata kwenye maono yako. Ni rahisi sana kuhama njia. Stick pale ambapo Mungu amekuita kufanya. Kama Mungu amekupa ndoa fulani, hebu rizika nayo huku ukiendelea kumwomba Mungu. Hata kama kuna changamoto fulani, kuna vitu ambavyo haviendi sawa, hebu pata muda kwanza wa kumwomba Mungu akusaidie kabla hujachukua tu maamuzi ya kuanza kujikompea compare na watu.
Hiyo itakulimit sana kwenye mafanikio yako. Lakini kitu kingine, kama unataka kufanikiwa kwenye haya maisha, hebu acha kulaumu sana watu wengine kwamba ni sababu ya wewe kushindwa kufika sehemu fulani. Acha kulaumu watu kwamba ni sababu ya wewe kushindwa kufika China kuchukua mizigo. Acha kulaumu wazazi wako kwamba ni sababu ya wewe kushindwa kusoma, ni sababu ya wewe labda kushindwa kufika sehemu fulani ya maisha. No. Jukumu la maisha yako unayo wewe. Wewe ni mtu ambaye, yani wewe ndiyo mtu pekee ambaye unaweza kusimama imara kutetea destiny yako. Mungu akiwa upande wako, hakuna ambaye aliye juu yako. Acha kulaumu sana wengine kwamba oh, ni kwa sababu ya fulani, kwa sababu ya mume wangu hajanipeleka kozi fulani, ndio maana mimi unaona siwezi kuperform vizuri sehemu fulani. No. Majukumu ya maisha yako wewe ndio unatakiwa kudili nayo. Acha kukaa tu, yani unakaa tu duni duni, unaanza kulaumu ni kwa sababu ya mume wangu, ni kwa sababu watoto wangu hawaniangalii ndio maana niko hivi, ni kwa sababu no. Ukiwa mtu wa hivyo, sahau kwa habari ya mafanikio. Hata uzee wako utakuwa ni uzee wa shida, kwa sababu utakuwa unalaumu hata wajukuu zako, utakuwa unalaumu hata watoto wako, oh, hawaniangalii, nimewasomesha, hawaniangalii. No. Acha kulaumu watu. Ingia kazini, pambana, pambania ndoto zako, pambania maisha yako, pambania destiny yako. Utashangaa leo wewe ni kijana na miaka labda 20 na au 30 na umeshaanza hiyo tabia ya kuaccuse watu kwamba ndio sababu ya wewe kufeli, ndio sababu ya wewe hujaoa mpaka sasa hivi. Unashangaa umri unazidi kwenda, uzee unakuja, hujafanya chochote. My friend, zinduka, acha kulaumu watu. Acha kulaumu watu. Ingia kazini, pambania ndoto zako. Kuna mengi sana ya kusema, lakini niishie hapa kwa leo. Ukizingatia haya mambo, ninaamini Mungu ataenda kukusaidia, utabadilisha mtazamo wako, kwa sababu haya mambo yote yanaanzia kwenye mitazamo yetu. Yaani kwa sababu tu tayari umeshalisha mtazamo wako kwamba ni lazima usaidiwe, unabaki tu basi unakaa tu hivi mnyonge mnyonge, hamna wa kunisaidia, hamna wa kunitoa hapa, hakuna wa kuniingiza birikani. My friend, jaribu hata kufanya step ndogo ndogo ambazo zipo ndani ya uwezo wako. Jaribu kufanya step ndogo ndogo, fanya research fulani labda ya biashara fulani, fanya vitu hata vidogo vidogo ambavyo viko tu kwenye uwezo wako. The rest Mungu anaweza ka provide zaidi, utaweza kuvuka na utaona matokeo kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Ninaitwa Pastor Jenifa na ninakupenda sana mpendwa, ubarikiwe sana. Amen.